Bismillahi rahmani rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tupo katika uwanja wa Arafa. Leo ni tarehe 9 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja mwaka wa 1434 Hijri, sawasawa na mwaka wa 2013 miladi, mwezi wa 10 tarehe 14, siku ya Ijumaa tatu. Ndugu zangu katika imani, tupo katika uwanja wa Arafa. Hii ni sehemu tukufu miongoni mwa sehemu ambazo zinahusiana na ibada ya Hijja. Ndugu zangu katika imani, sehemu hii ya Arafa, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril alayhi salam akamteremkia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na aya iliyomo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Siku ya Arafa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Jibril alayhi salam aje kumweleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, neema zangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nimezitimiza kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allah akamalizia akasema waraditu lakum alislam dina, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhia Uislamu ndio dini ya kweli. Na katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yeyote ambaye atakayechagua dini isiyokuwa ya Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hataikubali dini hiyo, na siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa watu wenye kula hasara. Ndugu zangu katika imani, siku ya Arafa hii sehemu, ndugu zangu katika imani, ni maeneo ya Arafa, tupo ndani ya mipaka ya Arafa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba alhajju Arafa, Hijja wa Islam nguzo zake kubwa ni Arafa. Muislamu ambaye hakubahatikiwa kufika katika siku ya Arafa sehemu kama hii, hija yake inakuwa na matatizo. Ndugu zangu katika imani, mnawaona mahujaji mbalimbali wanapita hawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa taufiki ya kufika katika maeneo ya Arafa. Huu ni muda wa Islam, watu wanakaa sehemu mbalimbali, wenye kusimama, wenye kukaa chini, watu wengine wamelala, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Arafa, ndugu zangu katika imani, ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yanzilu ila samai dunia, Mwenyezi Mungu anashuka katika mbingu ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yubahi bil malaika, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika kwa ajili ya mahujaji ambao jau min fajjil amiq, wamekuja kutoka sehemu tofauti tofauti. Watu wametoka mashariki, watu wametoka magharibi, wengine wametoka kusini, wengine wametoka kaskazini, wamekuja kutekeleza ibada ya hija. Ndugu zangu katika imani, wapo katika uwanja wa Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika ya kwamba ishhadu fa inni qad ghafartu lahum, enyi malaika zangu shuhudieni ya kwamba mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nimewasamehe mahujaji wote kutokana na makosa aliyoyafanya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, katika sehemu ya Arafa anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba maneno ambayo nimesema mimi Muhammadi pamoja na manabii waliotangulia ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya maneno ndugu zangu katika imani ni kalimati tauhidi.
Ni zikri ya hali ya juu. Mahujaji ndugu zangu katika imani, inatakiwa wakati wote waseme hili neno la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muislamu anasema haya maneno, ananyanyua mikono yake, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika sehemu ya Arafa, Muislamu asiwe bakhili katika kuomba dua. Muislamu awe huru, amwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yoyote anayoitaka, min khairai dunya wal akhirah, mambo ya dunia na mambo ya akhera, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakupa. Mwenyezi Mungu ametoa tangazo, yeyote atakayeniomba basi ninamkubalia maombi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu katika imani, anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Ndugu zangu katika imani, mahujaji, tusifanye ubakhili, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema uduuni, niombeni mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, astajib lakum, nitakukubalieni maombi yenu. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, Muislam, jiombee nafsi yako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe husnul khatima. Katika dua utakazoziomba mwambie Allahumma inni as'aluka husnal khatima, mwambie Mwenyezi Mungu nakuomba unipe mwisho mwema, kwa sababu yawezekana hii ikawa ndio hija yako ya mwisho. Ndugu yangu Muislam, usifiki tena mwakani sehemu kama hii, kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuambia masahaba ya kwamba la'alli la alqakum ba'da amikum hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia masahaba radhiyallahu anhum ya kwamba yawezekana hii ikawa ndio hija yangu ya mwisho, yawezekana mwakani ukafika hatutoonana tena. Allahu akbar. Na ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallama ilipofika mwakani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaelekea ila rafiqil ala, akaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakupata bahati ndugu zangu katika imani ya kurejea mara ya mwisho. Ilikuwa ndio hijjatul wadaa, ilikuwa ndio hija ya mwisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ayuha alhaj, ewe ndugu yangu muhujaji, ndugu yangu haji uliopata bahati, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa taufiki ya kuja kufanya ibada ya hija. Tumia fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, ataubatan nasuha, mahujaji tusisahau katika dua zetu tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala taubatan nasuha, toba ya kweli kweli. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na moto wa jahannama, ziokoeni nafsi zenu na moto wa jahannama, wa ahlikum nara, na familia zenu. Kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala familia vile vile aziokoe kutokana na moto wa jahannama. Ndugu zangu katika imani, anaendelea anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini, enyi mlioamini, enyi Waislam, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taubatan nasuha, toba ya kweli kweli. Ndugu zangu katika imani, katika sehemu kama hii tukufu, sehemu ya Arafa ni sehemu ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alisimama sehemu kama hii. Ndugu zangu katika imani, baada ya kusali swala ya dhuhuri rakaa mbili, baada ya kutoa adhana akasali rakaa mbili, wakakim sala akasali lasiri rakaa mbili, jamu taqdim. Baada ya kumaliza swala, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua mpaka wakati jua lilipozama. Ndugu zangu katika imani, Allah Allah, haji, tumia fursa hii kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Haji, Tumia fursa hii kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ni Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali toba za waja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa msamaha kwa madhambi yote, ndugu zangu katika imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ayuha nnas, enyi watu, enyi watu, ndugu zangu katika imani, sio Waislamu peke yake, watu wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita kwamba watubie makosa yao, ambao alladhina asrafu ala anfusihim, ambao wamechupa mipaka katika madhambi. Watu wana madhambi mengi. La taqnatu min rahmatillah, msikati tamaa katika rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikati tamaa katika rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mtu anasema mimi nina madhambi mengi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akanisamehe. Hapana ndugu yangu haji, la taqnatu min rahmatillah, usikati tamaa katika rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote ndugu zangu katika imani. Hata dhambi moja Allah Subhanahu wa Ta'ala haibakishi. Haji, la taqnatu min rahmatillah, usikati tamaa katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi ni mengi tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. La naqnatu min rahmatillah, tusikati tamaa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Allahu akbar. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu mahujaji, tupo katika sehemu tukufu, sehemu ambayo amesimama mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, sehemu ambayo wamesimama masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, mnawaona mahujaji mbalimbali wanapita, wametoka sehemu mbalimbali, wamefika sehemu kama hii, wanamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanataka msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe haji, la taqnatu min rahmatillah, usikati tamaa katika rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Mwanadamu, hata kama una madhambi yamejaa milima, una madhambi yana wingi sawa sawa na mbingu na ardhi, lakini umefika sehemu kama hii, la taqnatu min rahmatillah, usikati tamaa katika rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Allah anasamehe madhambi yote. Ndugu zangu katika imani, tufanye mubadara, tufanye haraka kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii ya leo ndugu zangu katika imani, siku ya Arafa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika ya kwamba waangalieni mahujaji, atauni, wamenijia mahujaji kutoka sehemu tofauti tofauti, ghubran, wakiwa wamechafuka, wakiwa wamechoka, ghuthaan, nywele zao hazipo katika hali nzuri. Wamekuja sehemu kama hii ya Arafa kutafuta msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika zake ya kwamba ishhadu fa inni qad ghafartu lahum, enyi malaika zangu kuweni mashahidi ya kwamba nimewasamehe mahujaji ambao wamefika katika uwanja wa Arafa, nimewasamehe madhambi yao. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, tutumie fursa hii kwa ajili ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu mahujaji, sehemu kama hii Muislam kabla ya kutaka kuomba dua, anza kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, anza kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake tukufu. Baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, msalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Muislam elekea kibla, nyanyua mikono, mwambie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mwambie Allahumma inni as'aluka husna al-khatima, mwambie Allah nakuomba husna al-khatima, mwambie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Allah akupe thabati katika dini ya Uislamu. Mwambie Allahumma inni as'aluka thabati fi hadha din, Mwenyezi Mungu nakuomba thabati katika Uislamu. Mwambie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala an yarzuqaka shahada, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala akupe shahada kabla ya kufa kwako. Tumia fursa hii haji, yawezekana hii ikawa ndio hija yako ya mwisho, ukaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoka hapa. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu mahujaji, mnaona watu wanapita pita, wenye kwenda wenye kurudi, wote wamekuja kutoka sehemu tofauti, wanatafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba alhaju Arafa, nguzo kubwa ya hija ni kufika katika sehemu hii ya Arafa. Ndugu zangu katika imani, hii ni sehemu tukufu wa Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesimama katika uwanja wa Arafa akawaambia masahaba ya kwamba waqaftu hahuna wal Arafa kulluha mawqif, nimesimama hapa na Arafa yote ni mauqifu. Muislamu akisimama sehemu yoyote, lakini katika uwanja wa Arafa, katika mipaka ya Arafa, afahamu ya kwamba amefanya jambo ambalo ni lizuri. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika iman, sehemu ya Arafa ni sehemu ambayo ni tukufu, ndugu zangu katika iman. Allahu akbar. Ndugu zangu mahujaji, tutumieni fursa hii kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam vile vile kuwaombea dua Waislam ambao wametutuma dua. Muislam ambaye amekuhusia kwamba umuombee dua katika uwanja wa Arafa, Muislam usifanye ubakhili, inua mikono yako mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, fulani bin fulani amenambia nisimsahau katika uwanja wa Arafa. E Mwenyezi Mungu, kama yupo na matatizo, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo yake. Kama yupo na shida, Mwenyezi Mungu mkidhie shida yake. Na kama hajaoa, Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi aoe. Muislam, tumia fursa hii kuwaombea Waislamu ambao wamekutuma, wamekuhusia, waombee dua katika uwanja wa Arafa. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Vile vile ndugu zangu mahujaji, tusighafiliki kuwaombea dua Waislamu walioko sehemu tofauti tofauti. Baadhi ya Waislamu wenzetu, ndugu zangu katika imani, wako na matatizo, wamefikwa na matatizo, wamefikwa na mabalaa, watu wako na vita, watu hawana amani katika nchi zao. Haji, inua mikono yako, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru Waislamu, waombee dua Waislamu wenzako walioko sehemu tofauti. Haji, mwambie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awanusuru Waislamu wa Sham, Waislamu wa Syria. Allah subhanahu wa ta'ala wape faraja, Allah wape nusra. Waislamu wa Sudan, Waislamu wa Misri, Waislamu wa Somal, Waislamu wa Afghanistan, Waislamu wa Chechnia. Haji, inua mikono yako, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru Waislamu, awape kuwa mujahidina. Allahu akbar. Na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala airejeshe Masjidul Aqsa katika mikono ya Waislamu. Allahu akbar. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu mahujaji, ndugu zangu Waislamu, hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia kufika sehemu kama hii. Wallahi, hii ni moja miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu wana mali, wana pesa, wana afya, lakini hawakujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufika sehemu kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe kufika sehemu kama hii, hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe haji umeitikia wito wa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam pale alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala anadi awaite watu kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Nabiullah Ibrahim akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, sauti yangu namna gani itafika mashariki na magharibi? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabiullah Ibrahim, wewe sema tu, lakini mimi Allah subhanahu wa ta'ala nitafikisha ujumbe. Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe haji umesikia nidaa ya Nabiullah Ibrahim, ukasikia ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya kwamba walillahi ala nnasu hijjul baiti man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Umesikia kwamba hija ni faradhi, ukakusanya mali yako kidogo kidogo, ukaeneza kiwango cha kuja Maka, na leo hii upo katika uwanja wa Arafa. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mwanadamu atakaa chini aanze kuhesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akazimaliza. Neema za Allah ni nyingi ndugu zangu katika imani. Miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe ndugu yangu Muislam, umetoka mashariki, umetoka magharibi, umetoka kusini, umetoka kaskazini, umefika katika uwanja wa Arafa. Kwa nini usimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu mahujaji tuliopo katika uwanja wa Arafa, tuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie hija yetu ndugu zangu katika imani. Na Muislam, ukitaka kujua kama hija yako ni makbul, ni kuzidi kufanya mema baada ya kumaliza hija. Ndugu zangu katika imani, kuwa na ikhlasu katika hija yako, usifanye riaa wala usiwe na sumaa kwamba umekuja kufanya hija watu wakusifu waseme wewe ni alhaji, wewe ni bihajati. Hapana, nia yako kufanya hija ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah ndani ya Qur'ani ya kwamba wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa Waislam isipokuwa wafanye ikhlasu katika ibada. Ikhlas ndiyo kitu ambacho ni muhimu. Vile vile ndugu yangu haji, fanya mutabaa, almutabaa, kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika siku ya Arafa aliwaambia mahujaji ya kwamba khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija. Kwa hiyo ibada za hija, ndugu zangu katika imani, ukitaka hija yako iwe sahihi ni lazima umfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu mahujaji, Muda wa kuondoka Arafa kuelekea Muzdalifa ni baada al-ghurube, jua likizama, mahujaji wanaondoka Arafa wanaelekea Muzdalifa bisakina, kwa utulivu, bila fujo, bila kuwaudhi watu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawaambia watu wanaondoka katika uwanja wa Arafa wanaelekea Muzdalifa, anawaambia as-sakina sakina, as-sakina sakina, tulieni tulieni, nendeni taratibu, nendeni taratibu, msiwaudhi watu, msiwaudhi watu. Allah Allah, ndugu yangu haji, muda ukifika wa kutoka Arafa kuelekea Muzdalifa baada ya ghurubi shamsi, baada ya kuzama jua, nenda kutoka katika uwanja wa Arafa kuelekea Muzdalifa kwa utulivu. Na sala ya magharibi na sala ya Isha vitasaliwa Muzdalifa. Magharibi na Isha havisaliwi Arafa. Magharibi na Isha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutasali katika uwanja wa Muzdalifa. Allahu akbar. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mahujaji wote ambao wamekuja kufanya ibada ya hija, wanamume na wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala wakubalie ibada yao ya hija, na yale makosa madogo madogo ambayo wameyafanya, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe makosa yao. Mwenyezi Mungu, tunakuomba mahujaji wote ya Allah wasamehe madhambi yao, yale makosa Mwenyezi Mungu ambayo wameyafanya, ya Rabbi wasamehe makosa yao. Mwenyezi Mungu tukubalie ibada yetu ya hija, ya Rabbi tukubalie ibada yetu ya hija. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima, Allahumma inna nas'aluka husnal khatima, Allahumma inna nas'aluka husnal khatima waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في شام، اللهم انصر إخواننا في شام، اللهم انصر إخواننا في مصر، اللهم انصر إخواننا في السودان، اللهم انصر إخواننا في الصومال، اللهم انصر إخواننا في أفغانستان، اللهم انصر إخواننا في شيشنيا، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله نسألك حجا مبرورا، اللهم إنا نسألك حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.